Sasa asante msikilizaji wangu, na leo tumetamani kwamba tuangalie kwa pamoja swali moja ambalo ndugu zetu mara nyingi hupenda kuliuliza. Jana nimelifuatilizia pia katika mtandao fulani ambao nipo mimi ni mmoja wao, na swali hili hili bado ndugu zetu wameliuliza. Swali lenyewe ni kuhusu kwamba Yesu katahiriwa, kwamba je, inawezekana kwamba Mungu akatahiriwa? Kwa sababu sisi mara zote hudai kwamba Yesu ni Mungu, na ndugu zetu inaonyesha kwamba baada ya kwamba Yesu amezaliwa akatahiriwa ilipofika siku ya nane. Sasa hili jambo limekuwa kidogo na shida kwa ndugu zetu, inakuwaje Mungu kutahiriwa? Daktari nani alimtahiri? Lakini nipende kusoma aya moja, maana mara nyingi ndugu zetu wamekuwa hii ni jambo ambalo wanalipigia upato kwa kila uchao, lakini katika kuangalia angalia kwangu maandiko nikafikia sehemu moja, na leo nitaisoma ili tuweze kujibu hii hoja ya ndugu zetu Waislamu, na ikiwezekana nao wajibu maswali haya ambayo leo tutawauliza. Kwanza, tunapozungumza kuhusu tohara, tohara ni amri ambayo Mwenyezi Mungu kaipeana, na tohara imeanza kwa baba yetu wa imani, mzee wetu Ibrahimu. Ibrahimu ndiye aliyepewa sheria hii ya kutahiri zamani zile, na mpaka leo sisi wote tunatahiri kwa sababu ya kufuata mila ya Ibrahimu baba yetu. Sasa amri hii aliyeitoa Mungu, amri hii si amri ya mwanadamu, amri hii ya Mungu. Sasa kama amri hii ni ya Mungu aliyesema kwamba lazima watu wafanye tohara, na hata ndugu zetu Waislamu wanapofanya tohara wanafanya tohara kwa sababu wanaamini kwamba wao pia wanamfuata Nabii Ibrahimu, kwa maana yeye kaambiwa afanye tohara atahiri, basi na wao ndio nao pia wanatahiri. Sasa wote Waislamu kwa Wakristo tunaamini kwamba tohara ni sheria iliyopeanwa na Mwenyezi Mungu. Sasa sikiliza maandiko, Suratul Ahzab sura ya 33 aya yake ya 37. Nitapiga sherehe yake ama nitasoma sherehe yake. Sherehe yake inasema hivi: katika kuamrisha na kukataza, katika kuamrisha jambo na kukataza, inatakiwa uwe wewe mwenyewe ndiwe wa mbele kufuata. Ikiwa si hivyo, haitakuwa na nguvu amri hiyo wala katazo hilo. Ndugu yangu Muislamu, sikiliza Qur'an inavyosema kwamba katika kuamrisha jambo na katika kukataza jambo lazima wewe mwenyewe uwe wa kwanza, uwe wa mbeleni katika kufuata. Sasa amri hii ni amri ya Mwenyezi Mungu, amesema watu watahiri. Kama amri hii ni ya Mwenyezi Mungu kwamba watu watahiri, na sote dunia nzima tunatahiri, isipokuwa kuna baadhi hawatahiri, lakini Waislamu wanatahiri kwa sababu hii ni amri ya Mungu. Sasa Mwenyezi Mungu ndiye aliyepeana amri hii, na anasema katika kuamrisha jambo na kukataza jambo lazima wewe mwenyewe uwe wa kwanza kuifuata. Swali, ikiwa Mungu ameamuru, ametoa amuru Amri ya kwamba watu watahiri, amri hii ni yake yeye kaitoa. Qur'ani inasema lazima we mwenyewe uwe wa kwanza kuifuata. Sasa je, Allah wapi katahiri ili ndio amri hii sasa iwe wanadamu wote wanaifuata, hata wewe Muislamu na leo? Maana sisi kama Wakristo tunafuata amri hii kwa sababu moja, kwa sababu Mwenyezi Mungu, sisi ni uzao wa Ibrahimu na Ibrahimu baba yetu katahiri, ndio maana sisi tunamfuata Ibrahimu aliyetahiri. Na pia Yesu naye kwa sababu ni Mungu, akawa yeye ndiyo wa kwanza sasa kufanya hii tohara. Sasa wengine wanaweza kuuliza, maana wanaweza kumzungumzia Yesu wakasema basi yeye ni mtu tu wa juzi juzi, lakini Biblia unaposoma kitabu cha Yohana 8 anza 55 teremka mpaka 58 inasema Bwana Yesu mwenyewe anasema, kabla ya Ibrahimu kuwapo mimi Yesu nipo. Kwa hivyo asante msikilizaji, zingatia hii aya ya Qur'an ambayo tumeisoma, Suratul Ahzab sura ya 33 aya yake ni ya 37, maelezo yake chapa ni ya 8 ya Farsi. Asante, Mungu akubariki.